Kaa utulie.
Eh?
Kaa utulie.
Mama, unamenyoa kipara.
Kaa tu pale. Kuna swali moja tu nikuulize.
Ndiyo.
Kuna mahusiano yanaendelea na mtu mwingine au hapana?
Hapana.
Inabidi nikupime tena sasa na hichi kipimo chako.
Mm.
Wewe umeishiwa kipimo?
Eh.
Inabidi nikupime tena na hichi, achana uandike. Inabidi kile ulicholeta ndio kinakusaidia sasa.
Mm.
Saa 6:26.
Tulia.
Andika tena uchome.
Mm. Haya, tulia na wewe usije ukachomwa sasa.
Hichi.
Unachoma.
Kutoboa.
Inauma mama.
Mm.
Sindano. Usiende mama.
Pamba. Pamba yenyewe.
Usiende mama. Kwa nini?
Tulia, ukiendekeza fujo tena utachomwa wewe. Sasa hivi ndio Pi.
Lakini ndio kawaida ya watoto, mtoto yoyote yule hata awe namna gani, changamoto huwa hazikosi.
Yaani watoto ni ngumu sana. La, hakuna cha kuona kutulia. Nimekuonea huruma nikakwambia nikuchukue. Ofa moja siku moja moja hii unaichezea. Mm.
Vipi mwili wako unaendeleaje?
Najisikia vizuri.
Vizuri?
Mm. Vizuri sana.
Umechoma wapi?
Mm. Usishike sana nauma.
Eh?
Nauma.
Na hapa inakuja hii
Na huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyo wa pili
mkono.
Wa pili?
wako wawili. Ila dada yake mkubwa.
Ah, dada yake.
Mm. Yeye kachelewa. Wewe. Mm. Utakuwa hauji tena. Afya yako ni mbaya. Mwisho.
Sasa nisikilize kwa makini sana ili
Mm.
Na taarifa hii umpelekee mfadhili wetu aliyokusaidia,
Ndiyo.
kama mume au kama mke, kama rafiki, kama ndugu, lakini itakuwa vizuri ukimfikishia.
Mm. Ndiyo.
Jua mtu anaitoa msaada wake anafarijika anapopata ule mrejesho.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana, kama mimi nimetoa kitu fulani nimerejesha au kimefika, anajisikia furaha hata kama dhamira yake ilikuwa ni kusaidia
Sawa. Mm.
kuliko kusaidiwa alafu usiseme chochote.
Ndiyo.
Basi ungesogea hapo hapo unaweza ukafahamu. Unaona hichi kipimo hichi hapa cha kwanza, peni iko wapi?
Mm. Mm. Ndiyo.
Tukiandike namba 1. Haya, kirudishe. Chukua na hichi, andika namba 2. Haya, kwa mtazamo wako hivi vipimo vina mistari mingapi?
Mm. Pamoja. Pamoja.
Hii namba ngapi umesema?
Namba moja na miwili, namba mbili na moja.
Haya, nisikilize sasa.
Mm.
Tumeanza kupima namba 1 ambayo ndio hii hapa.
Mm. Ndiyo.
Nimeweka tonye moja la maji, no, la damu na tonye moja la maji.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sawa?
Mm.
Damu ikaonyesha mstari uko wiki.
Mm. Mm.
Nakumbuka hii sio mara ya kwanza ya kupima.
Ndiyo.
Sawa?
Mm.
Nikawa naichunguza hii wiki ina tofauti na ile wiki ya kwanza, ikawa vile vile.
Mm.
Nikagundua maji niloweka hapa ni madogo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Hata kutembea kwake mtu ataitizama ataona kama ina weusi fulani na uzito fulani.
Mm.
Nikaweka kadri walivyoweka kwenye kipimo tonye 2 za maji.
Mm.
Ndio nikaona nichukue hichi kipimo tulimuomba ulikileta wewe, kuna mtu unataka tumpime ili kuachana na kuendelea na haya mambo.
Mm. Ndiyo. Mm.
Sawa?
Ndiyo.
Ikalazimika nikitumie tena kupima.
Ndiyo.
Nifate masharti ya mwenye kipimo, niweke tonye 2 za maji.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa?
Mm.
Nimeweka hadi sasa ni dakika 13.
Mm.
Kipimo hakijaonesha ishara kuwa wewe ni positive.
Ndiyo.
Kiswahili kama unakielewa unaelewa vizuri.
Nimeelewa. Mm.
Kwa nini nimefanya hivi?
Mm.
Nimefanya hivi kutaka kuona
Mm.
tofauti ya maelekezo yaliyotengeneza kipimo yakoje, tofauti ya maelezo sahihi yaliyotengeneza kipimo yakoje.
Mhm. Mhm.
Sijui kama unanipata vizuri.
Nimekupata.
Ukipata maelezo yaliyotengeneza kipimo, siruhusi kukuita wewe ni positive kwa mujibu wa aliotengeneza kipimo.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Na kipimo hichi ni gharama.
Mm. Ndiyo.
Mume wako katoa, kama ni mume wako kama ndugu yako katoa 100,000 na kitu kama 80 hivi.
Mm.
Kwa sababu na mimi niliongeza kidogo 30,000, lakini alizilipa.
Mm.
So bwana nipe hela ya chai, kina imani ndio hiyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hichi material yake
Mm.
na Ungold ni same same. Yani ni sahihi, ni sawa sawa Ungold na hii kitu.
Mm.
Sawa.
Ndiyo.
Kwa kipimo hichi kikisema negative, kuwa na hakika hivi vipimo vyote vitasema negative.
Mm.
Kama kipimo cha Ungold ndio kinathibitisha kuwa mtu ni positive au negative.
Mm. Mm. Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa maana hiyo sasa, kwangu mimi na kuondoa kwenye ule utaratibu wa mgonjwa wangu na kuweka kwenye maangalizo, yani na kukagua, yani nakupa muda mrefu wa kukagua.
Mm. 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 Ndiyo.
Je, itaendelea kusoma negative au itaendelea kusoma positive?
Mm.
Kiswahili si kama naeleweka?
Nakuelewa.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo sio kupima tena ndani ya wiki.
Mm.
Utapima sasa kwa muda wa mwezi mara hii
Mara moja.
Inabidi tumuombe mfadhili wetu atununulie tena hivi vipimo, ili kila mwezi tu tunapima kipimo kimoja.
Mm.
Miezi mitatu ikiwa negative, hatuna haja tena ya kupima.
Mm. Ndiyo.
Sasa utajua wewe na Mungu wako kama utaendelea kula karanga haya, kama utaamua umepona haya, lakini kwangu mimi kuanzia leo wewe sio mgonjwa wa HIV.
Mm.
Nukta nyingine ambayo naongeza,
Ndiyo.
hata hizi simu za kisasa ukitafsiri Kiingereza kwa Kiswahili itakusaidia kwa kutafsiria.
Mm. Mm.
Mstari ukiwa weak, wenyewe wanaita nasari kwa lugha yao.
Mm. Mm. Mm.
Wewe una miaka mingapi na hili tatizo?
Miaka imefika 7.
Miaka 7.
Mm.
Haiwezekani uwe nasari wakati una ugonjwa ndani ya miaka 7. Si Kiswahili unanielewa?
Naelewa.
Mheshimiwa, tuvumilie kidogo.
Tulia tutasaba.
Haiwezekani uende kuwa nasari ndani ya miaka 7. Na sayansi yao inasema miezi 3.
Mm.
Yaani miezi 3 kama bado wana mashaka watakupa miezi 3 ili watimize kujua kweli huyu ni positive au negative.
Mm. Ndiyo.
Sawa? Miezi 3 kwa sababu hakuna kinachozuia.
Mm.
Maana yake wale virus watapanda na hatimaye itathibitika wewe ni positive.
Mm.
Sawa? Nakumbuka umetumia dozi 2. Dozi ya kwanza ulikuwa weak, ukaongeza dozi nyingine, sasa hivi umemaliza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi tena nitakupima ndani ya mwezi.
Mm.
Tuombe tu mheshimiwa asichoke kukusaidia kununulia vipimo.
Mm.
Kila la heri.
Amina.
Nimeweka mpaka dakika 17, lakini mstari wa positive bado hatujaupata. Ni dakika 15 unaweza ukatoa ripoti.
Kwa hiyo huu ni wa negative.
Si hapa mstari mmoja dadangu, umeuona.
Nashukuru.
Hapa uko wiki.
Mm.
Na nimefanya hivi hata kuwasaidia wanaotizama ili wajifunze kufuata masharti ya mwenye kutengeneza kipimo.
Mm.
Ukienda nje ya masharti yake unaweza kupata majibu ambayo sio,
Mm. Yatakusumbua.
atakusumbua. Lakini ukifuata vile vile, jibu utakaolipata litaendana na yale mawazo yake. So mimi nimetengeneza dawa, kunywa dawa mara 3. So ukinywa nje ya mara 3, ina maana wewe unaenda kinyume na ule utaratibu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukapata yes au no, kwa sababu uko nje ya utaratibu. Kwa hiyo ukifuata utaratibu wa mtu aliotengeneza kile kitu chake, unaweza ukatengeneza question, kwa nini iko hivi na kwa nini iko hivi, kwa sababu hujafuata ule utaratibu.
Mm. Mm. Kwa sababu hujapata masharti. Mm.
Sawa, wewe ni dhehebu gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo wako wengi siku hizi.
Roma.
Kuna sala ya shukurani kule Roman Catholic. Kwa hiyo mimi ningekuomba ukasali sala ya shukurani. Wewe uende kule ukapige sala ya shukurani, alafu baada ya hapo mpigie mzee simu, mwambie bwana tunakushukuru, lakini tunamuomba msaada tena atununulie vipimo ili baada ya mwezi.
Mm. Amina. Mm. Jinsi anavyonunua si wenyewe mnajuana, mnafanya
Haya, nipa hela, aidha akishindwa kutuma na nitumia natuma.
ndio nasema kwamba sio mimi kwamba nimwambie kwamba yani
Wewe una wajibu wa kumwambia sababu yeye ndo kakusaidia.
kwamba tunaomba tuendelee kutunulia kipimo.
Yaani bwana, mafanikio tumeyapata haya.
Mm.
Kwa hiyo sasa Msigwa ananipeleka kwa mwezi mara moja, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo vipimo kile hata tulichotaka kumpa mtu nimekitumia,
Mm, ndio.
si ndio? Kwa hiyo tumuombe, tumuombe.
Japo anaga shida na mambo hayo. Yaani yeye akishatoa kitu hana mpango wa kuulizia tena.
Sawa, lakini tumuombe atusaidie atununulie kingine ili mwezi unapokuja uje na kipimo chako, ufike unapima.
Mm. Mm. Sawa. Sawa. Ila wewe ndio utamwelekeza. Amesema atakuja na anataka kuja kupiga story na wewe. Kwa hiyo namna ambavyo vipimo vinanunuliwa sijui viwili, sijui kimoja, sijui kwa shilingi ngapi, yeye ndio unajua.
Ni box moja. Tatizo hawauzi kimoja. Ingekuwa kimoja kimoja na mimi ningewanunulia wagonjwa wangu wengi, lakini ninanunulia box.
Oh. Mwambie ni laki na.
Laki na wenzangu na mimi sawa na 10,000 hapo ndo shida.
Yeye anaga neno juu ya hilo kwa kweli.
Kwa kweli amekupa kampani, kama ukumshukuru utakuwa ni mtu wa ajabu.
Mimi ni mke wake, lazima afanye hivyo, anajua atajua nimetoka na nini. Yaani yeye ndio ni mume wake.
Kumbe ni familia.
Hawa ni watoto, yaani watoto wanaowasema ni wa kwake. Ndio maana alikutambulisha kwamba huyu
Ala.